Ongeza kumwoa ambaye sio msanii. Ndoa dili sasa hivi bro, ukiona mwanamke anaolewa ni dili kubwa hiyo. Mtoto wa kike kwenye nyumba amewatetea, amepata mume, awe msanii awe sio msanii awe binadamu yeyote, ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu watoto wa kike tunaona jinsi wanavyopotea, wanazeeka wakiwa hawana ndoa, na hii si desturi yetu sisi wa Afrika ama wa Tanzania ambao sisi tuko hapa, tumezaliwa kwenye hii nchi, tumekulia kwenye hii nchi. Wazee wetu tulikuwa tunaona wanazeeka, wengine walikufa wakiwa wameolewa, japo sio wote, lakini mara nyingi ndoa zilikuwa nyingi zaidi kuliko wale ambao hawajaolewa. Kwa hiyo sasa hivi tukimuona binti au kijana anaoa ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay.
Usiseme msanii tena siku nyingine.
Sawa. Kuhusu wewe Brother Dully, lini utaoa?
Okay, ni swali zuri. Insha Allah nitaoa. Nitaoa kwa sababu tayari nina mchumba wangu. Nitaoa.
Kidogo unasema ngoja ngoja huwa zinaumiza matumbo. Kwa umaarufu uliokuwa nao, kuna watu ambao still wanakuangalia, wengine wamehadithiwa kuhusu wewe, wakajikuta wanatamani kuwa kama wewe.
Ngoja ngoja na haraka haraka.
Yaumiza matumbo wanasema. Lakini kwa wewe Brother Dully sio haraka haraka tena.
Ngoja ngoja haraka haraka haina baraka.
Yaumiza matumbo. Kwa wewe sio haraka haraka tena. Okay, sawa, okay, sawa.
Shukrani sana.
Bado sijamaliza Brother Dully. Ningetamani pia kuona kama brother, mara nyingi huwa unawashauri wadogo zako ambao wanaanza katika game wasilewe sifa kwa maarufu, kwa sababu maarufu mara kwanza pengine unawapa sana wanawake wengi sana vijana wengi. Wapo unawashauri kuwa taratibu kwamba kuna maradhi, kuna nini.
Kuwashauri huwa nashauri nikiwa redioni labda, lakini vijana wa siku hizi sijui kama wanashaurika, yani ngumu. Unaweza kumshauri usifanye hivi, lakini kesho utasikia ana janga amefanya, labda yuko sehemu anajivinjari, anaitumia pesa yake vizuri. Wenyewe wanakuambia wanatumia pesa yao vizuri. Yes.
Anajua. Okay, sawa. Jana tulifanya interview na msanii mkubwa.
Ah, I see.
So sorry, la mwisho maybe na Ali alisema pengine yeye pia kunaweza kuwa kuna collaboration kati yako yeye na yeye muda wote kuanzia hivi sasa. Hiyo interview uliweza kuisikia kutoka kwa Alikiba jana?
Sorry?
Alikiba jana alizungumzia kuhusu kwa nyinyi wawili kutoka kufanya collaboration.
Ndio.
Uliweza kusikia interview na yeye yuko tayari hivi sasa kufanya collaboration na wewe.
Kwanza Ali ni msanii mkubwa, ana ukubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pia ni msanii mzuri, ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo alafu kitu kingine sio kitu cha kushangaza mimi kufanya kazi na Ali kwa sababu ni mdogo wangu, ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, namheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana, tunapendana, ni mdogo wangu. Kwa hiyo hilo sio kitu cha kushangaza. Asante sana.
Sababu kuna watu walisema.